Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.
Naitwa Zainabu Suleimani. Aliyefariki ni rafiki yangu, namfahamu, ni wa mtaa mmoja. Na msiba umesikitisha sana, maana ni mtu ambaye namfahamu kwa kifupi, na tukio hilo limetuhuzunisha kama majirani, kama rafiki wa karibu wa marehemu. Ni marehemu kabla ya kifo chake amenunulia soda jioni. Asubuhi mimi naenda sokoni nakutana naye, anabeba abiria. Kurudi ile ndo naambiwa marehemu kafariki. Amechomwa kisu na kaka yake, sijui kwa kuna ugomvi wa familia. Ndo hivyo. Sana sana sana. Yaani ni mtu wa karibu sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Fanuel Patrick. Marehemu tunamfahamu, alikuwa ni kijana wa hapa mtaani, alikuwa ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye alikuwa anajali watu, ni mtu ambaye alikuwa na ushirikiano na watu, ni kijana mchapakazi na ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi katika jamii. Watu wanasema ya kwamba ilikuwa asubuhi, akawa alishampeleka abiria, lakini akaviziwa na watu wanasema ndugu yake. Baada ya kukutana na ndugu yake ndo akachoma kisu akafariki. Kiukweli picha iliyoleta sio nzuri sana, lakini ni watu tu wamuombe Mungu tu.
Jackson Ole Meteri Molel. Na niko hapa msibani. Aisee, limetugusa vibaya sana. Yaani tunauma roho. Roho inauma. Kwa sababu ndugu kwa ndugu wakifanyana vitu kama hivi inakuwa kama ile historia ya Kaini na Abeli. Sasa ile historia isijirudie ya Kaini na Abeli. Tuishi kwa kumwamini Yesu Kristo na Mungu wetu. Yaani tutubu. Alafu tusipende kugombania gombania vitu vidogo vidogo. Sio mashamba tu, hata pikipiki, sahani, baskeli, nini, chochote kile. Alafu jirani yako muone kama rafiki yako au ndugu yako. Kitu kama hicho. Huyu alikuwa kijana mzuri, mwenye maendeleo, anafanya kazi zake, ameoa, ana mtoto na mtoto wake mwingine marehemu kama mlivyoona pale. Maisha yalikuwa yanaenda tu vizuri. Sema siku hiyo ni pepo lilimuingia yule aliyetenda kitendo hichi. Na si wenyewe tukasikitika sana, maana asubuhi nilikuwepo. Ni kauli tu ndogo tu. Mbona usalimii? Sana sana sana. So unajua chuga? Chuga ni mbaya sana. Yaani machaliwa chuga ni hatari. Yaani ukizingua mbaya. Sasa hili swala sijui tutalikomesha vipi? Makonda anaweza kweli? Si bange, ni kama huruka ya mtu au labda sijui tuseme sijui wazee wetu wa zamani. Yaani I don't know kwa kweli.
Utafiti umetoka juzi, Arusha inaongoza kwa madawa ya kulevya. Wewe umeusikia utafiti?
Mimi mwenyewe nilikuwa natumia heroin, nilikuwa navuta bange, nimeacha kwa ajili ya methadone ambayo tiba mbadala ya heroin. Lakini kwa hivi sasa si bange. Bange ni huko Lukokola, Olingijave huko Ngaramtoni, lakini vijana hapa hawavuti bange sana kivile. Ni ile tu huruka, naweza nikasema huruka ya mtu.
Kwa jina mimi naitwa Chiurio. Kwa kweli sisi tulisikia alikuwa ametoka, yeye alikuwa anatoka kwenda kijiweni kubeba abiria. Lakini inavyosemekana na jirani zake pale wa karibu, alitoka akaenda kumwambia kaka yake, ndizi yako imeangukia bati langu. Sasa kutokana na kumwambia ndizi imeangukia bati langu, akachukua kisu na kumchoma. Sasa katika kutaka kupata msaada haraka, akawa na kama anataka kukimbia Mathayo, ndo akadondoka chini na kupoteza maisha.
Matukio ya mauaji ya Arusha yamekuwa yakikithiri sana. Unafikiri labda ni watu wanagombania vitu ambavyo pengine ungevipotezea tu kama ardhi hivi?
Ni kweli wanasema kwamba kwenye matukio ya kuuana ni Ni ugomvi wa kugombea ardhi. Walikuwa wanagombania ardhi, na pia mbali na ardhi walishakuwa na ugomvi wa toka siku nyingi, mpaka kaka yake kummwagia petroli na kumchomea ndani, lakini Mungu sio Asmani, alitoka salama.
Sisi ni AsaloTV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. AsaloTV tunalianzisha, tunalimaliza.